Watoto wao wanakuwa na walimu tu kule shuleni. Mzazi anarudi usiku, hafuatilii kwamba mtoto kasoma nini, kafanya nini, kala nini huko shuleni. Wengi hawafuatilii. Wao ni kuamka asubuhi, anampa mtoto labda hela ya nauli, hela labda ya kula shuleni, anakwenda. Lakini mengine hela ya kufuatilia ya kimalezi na nini, wazazi hawafuatilii, wamewachia walimu tu. Na ndio maana kunakuwa na changamoto nyingi, hata wakati mwingine watoto wanaacha na shule, mzazi hatajua kama mtoto ameacha shule. Tofauti na huko mikoani. Mikoani anaweza kaja mzazi asiye baba yako au mwanajamii yeyote akakuuliza mbona uko hapa, na akakukamata akakupeleka shule. Tofauti na hapa. Hapa ni mzazi na mtoto wake. Kwa hiyo mzazi akijisahau mtoto anapotea.
Hata hivyo, wazazi na walimu wanaamini kwamba endapo kama wao watakuwa karibu zaidi na wanafunzi, uwezekano wa watoto kupata elimu inayotarajiwa utahakikishwa, hususan usalama na ustawi wa watoto wanapokuwa nyumbani na shuleni.
Je, ni wakati gani ambao mwalimu anapata nafasi ya kuwauliza mtoto mmoja mmoja changamoto yake kuanzia nyumbani mpaka katikati alipopitia hapa? Kwa unakuta hichi kitu watu wengi hatukifanyi kama wazazi, lakini pia walimu hawakifanyi kama wazazi, wanachukua nafasi kubwa. Unakuta ni mtoto anapata changamoto anakaa nayo mpaka mzazi ukija kugundua lishakuwa tatizo kubwa ambalo inawezekana lisitibike au likatumia gharama kubwa, kiasi ambacho ungekuwa na mahusiano mazuri na mtoto ingekusaidia wewe kama mzazi kupata taarifa mapema na kujua namna gani unaweza kuitatua changamoto au kuzuia kabisa hivi vitendo vya ukatili visifanyike kwa watoto wetu.
Mtoto anapojenga uhusiano mzuri na mwalimu, kwamba kwanza ni rahisi sana kumuuliza maswali. Naona pia mtoto akishampenda mwalimu anapenda na lile somo na ni rahisi sana kulifaulu. Tofauti na ile zamani ungeona ushamwona mwalimu unakimbia. Unapomkimbia mwalimu unajenga nidhamu ya woga. Ule woga utasababisha hata kitu ambacho unacho kichwani ambacho unaweza ukamuuliza mwalimu, huwezi kumuuliza kwa sababu tayari una hofu naye.
Lakini pia atatengeneza urafiki na wewe, akuweza kukuambia changamoto alizo nazo, changamoto anazozipitia, na unaweza ukatafuta namna ya kuzitatua kupitia uhusiano ulionao naye.
Safari ya kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa itapaswa kumshirikisha kila mdau anayehusika na mchakato wa elimu ya mtoto.
Lakini pia jamii sasa kwa inayozunguka wanafunzi, anamaanisha jamii ya kiume inayozunguka wanafunzi wa kike, kuepuka kidogo vitendo ambavyo ni vya ushawishi kwa wasichana au watoto wa kike kwa ujumla katika kuwafuatilia fuatilia ambavyo vinawakatisha tamaa wakati mwingine kupata elimu, na hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana kwao.
Kwa hiyo cha kwanza serikali ipeleke elimu kwa jamii. Cha pili iongeze vifaa mashuleni, iwemo vya kufundishia na vya kujifunzia sisi wenyewe.